Nitahakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya uanzishwaji na uimarishwaji wa makampuni madogo na ya kati yanayojihusisha na biashara katika sekta ya nyumba. Tutahakikisha kwamba ndani ya miaka 10 ya uongozi wangu, sekta ya nyumba inachangia zaidi ya asilimia 25 ya pato la taifa na kuajiri Watanzania zaidi ya milioni 5. Hili litawezekana kwa kupunguza gharama za ujenzi wa nyumba hapa nchini, na hili litawezekana kwa uwekezaji kwenye viwanda na vifaa vya ujenzi kama vile viwanda vya nondo, mabati, sementi, vigae na nyinginezo. Hii itaenda pamoja na ujenzi wa miundombinu mikubwa, hasa miundombinu ya usafirishaji. Tutaweka jitihada za makusudi kuongeza kasi na ukubwa wa miradi ya miundombinu nchini ambayo itaajiri Watanzania zaidi na kuingiza fedha nyingi kwenye mzunguko wa uchumi wa nchi yetu. Tutahakikisha kwamba wakandarasi wa miradi hii ni makampuni ya ndani yatakayohifadhi na kuweka fedha hizo hapa nchini. Lengo langu, lengo la serikali yangu litakuwa ni kuwezesha wakandarasi wa ndani kiufundi, kiutawala na kifedha na kuwawezesha kupata walau asilimia 80 ya miradi yote ya miundombinu inayojengwa kwa fedha za umma. CCM oye! Ndugu wa Tanzania wenzangu, shughuli za sanaa na michezo zikisimamiwa vizuri zina uwezo wa kuajiri asilimia kubwa ya Watanzania.